Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba na kuletea story kutokea mahakamani. Ni kwamba rufaa iliyokatwa na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake saba katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ya kupinga hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajiwa kuanza kusikilizwa Mei 13 mwaka huu 2020. Shauri hilo lililoitishwa kwa ajili ya kutajwa mbele ya Jaji Mfawidhi wa kanda hiyo Lameck Mlacha, ambaye pamoja na mambo mengine ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 28 ya mwaka huu. Hata hivyo, Jaji Mlacha alipanga kesi hiyo kuanza kusikilizwa mbele ya Jaji Elvin Mgeta Mei 13 ya mwaka huu 2020. Rufaa hiyo namba 76 mwaka 2020, wakata rufani ni Mbowe, wengine ni katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, Halima Mdee mbunge wa Kawe, John Heche mbunge wa Tarime Vijijini na Esther Bulaya mbunge wa Bunda. Hatua ya rufaa hiyo inatokana na Machi 10 ya mwaka 2020 ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwahukumu warufani hao pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji aliyehamia CCM. Hukumu hiyo ilitolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba ambapo aliwahukumu washtakiwa hao kulipa faini ya shilingi milioni 350 au kifungo cha miezi 5 jela baada ya kuwatia hatiani kwa makosa 12 kati ya 13 yaliyokuwa yakiwakabili. Warufani hao kwa nyakati tofauti walilipa faini hiyo na kukwepa kifungo. Mbowe na wenzake wanapinga hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya kwamba imefanya makosa kisheria kufikia maamuzi ya kesi hiyo ya msingi bila ya upande wa mashtaka kuthibitisha pasipokuwa na shaka. Wanadai kwamba mahakama ya Kisutu ilikosea kisheria kushindwa kufanya mchanganuo mzuri kwa kufuata ushahidi uliotolewa. Pia wanadai kuwa mahakama hiyo ilishindwa kubainisha viini vya makosa dhidi ya mashtaka na kuwahukumu bila kuzingatia utetezi wa washtakiwa. Pia warufani hao wanadai kwamba mahakama hiyo imeshindwa kuzingatia ushahidi kwa kushindwa kuangalia uwepo au ushiriki wa baadhi ya washtakiwa kwenye mkutano na kuwahukumu kwenye mashtaka ya pili, tatu na nne. Kwa story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.